Tumsikilize hapo Mwalimu Adolf Richard, yeye anazungumziaje kuhusiana na usajili huu wa kijana huyu kutua Ahly.
Kwa kusema kweli, anastahili kusaini hilo donge nono na kusaini timu kubwa. Anastahili kucheza kwenye timu kama hiyo, kwa sababu ya hata alivyokuwa akicheza Simba alikuwa anaonekana kabisa ni mmoja wa zile ncha za mkuki za Simba, si ndio? Ni mchezaji ambaye anajitambua, anaweza, anacheza kulingana na hali inavyotakiwa iwe, anastahili kusema kweli. Na hata waliomwangalia wamemwangalia kwa sababu ya uwezo, sio kwamba wanataka tu.
Ukiachana na dili kubwa Simba ambalo alifanya hii leo, Luis Miquissone anatua Ahly. Pengine hii inatupa fundisho gani sasa kwa wachezaji kwa ujumla, hususan wachezaji wazawa?
Kwa kusema kweli, wachezaji wetu wanapaswa kujifunza kutoka kwa wachezaji hawa wageni ambao wanakuja, kwa sababu mchezaji anayeletwa kwenye timu yao mgeni na akawa anafanya kama walivyokuwa wanafanya hao wachezaji, maanake ni funzo kubwa kwa wachezaji wetu. Sasa wajifunze. Najua kuna kipindi fulani nakumbuka hapa hapa Tanzania alikuja mchezaji mmoja anaitwa Kimanda. Yule mchezaji, ile nidhamu yake kilikuwa ni kitu cha kuigwa na wachezaji wote ambao walikuwa wanacheza Yanga wakati ule, au wachezaji wote wa Tanzania. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kutafuta kiwango chake, kila siku kinabaki kuwa vile vile. Sasa sisi wachezaji wetu ni kwamba kama vile hawajali kiwango chao, yaani mtu akicheza vizuri leo, kesho anacheza vibaya, kesho akicheza vizuri, kesho kuna tatizo wanalo. Tatizo walilonalo ni kwamba ule umakini wa kuhakikisha kwamba wanaishi na nidhamu ya kubaki kwenye kiwango chao. Kulinda kiwango chako mtu ni tabu. Sasa mtu kama Nixon au huyo mwingine ambaye amekuja, akija hapa nyumbani kwetu lazima awe na kiwango bora, kwa sababu hawezi kubaki hapa. Baba yake kiwango bora, mama yake ni kiwango bora, ndugu yake ni kiwango bora. Kwa hiyo lazima alinde kiwango chako, na sisi wachezaji wetu wajifunze kwa hao, watunze kiwango chao ili waweze kubaki labda timu ya taifa au labda timu zingine ziwaombe kama hao ambao wameombwa. Naona. Kwa hiyo sisi tuko chini sana kwa sababu ya kukosa umakini, kukosa kujielewa. Wachezaji wetu wako na kipaji, wako na uwezo, lakini tatizo ni kwamba hawako serious na hicho kitu wanachokifanya.
Kwa hiyo unathibitisha kabisa kwamba wachezaji wetu uwezo mkubwa upo, ila tatizo tu ni kuto kujitambua.
Ndio maana yake, ndio maana wanacheza, kwa sababu hata hao kina Nixon walipokuwa wanakuja wamecheza na watu ambao wamewakuta. Sema sasa tatizo kubwa ambalo lipo ni kwamba ule uwezo wa wachezaji wetu unakuwa leo kacheza vizuri, kesho kacheza vibaya, ni kwa sababu ya kuto kujitambua.
Sasa akimaliza na ushauri kuelekea kwa wachezaji wa Kitanzania nao waweze kulinasa ili soko la kimataifa. Sio kila siku tunakuwa njia tu, wanakuja, wanapita, wanaondoka, wanakuja, wanapita, wanaondoka. Tuendelee tena, wanakuja, wanapita, wanaondoka, wanakuja, wanapita,
Wanaondoka.
Wanaondoka.
wanaondoka. Iwe ni zamu sasa ya Watanzania bwana. Kwanza sasa ataendelea kuwepo, hiyo ni kumwombea kila laheri, kwa sababu ushindani ni mkubwa kweli kweli.
Ya ushindani mkubwa kwenye kikosi cha Al Ahly.
Yes.
Wachezaji ambao wanacheza pia kwenye nafasi zake sio wachezaji wa kiwango cha chini. Taha Mohamed, mmoja wa mawinga wazuri sana, alicheza hata Olympic hii iliyoisha. Afsha ndo simguse kabisa. Katika orodha ile orodha ya ukiweka ile first 11, nafikiri kama kuna jina labda la kwanza au la pili la Pitso, sio tu la Pitso, hata watu wote pale Misri na Al Ahly hawatakuelewa kama Afsha anamweka bench. Nafikiri alijaribu kufanya hivyo walivyokuja hapa kwa Mkapa na hakuna mtu ambaye alimuelewa kule Misri. Baada ya hapo Afsha kuwa anamweka bench na tumeona jinsi alivyokuwa ana perform. Magoli nafikiri alikuwa sijui 6 assist 5 sijui katika yale mashindano. Umeona jinsi alivyokuwa. Ni kwangu mimi ni top playmaker barani Afrika. Then kuna nafasi nyingine Sherif yule striker, don't touch him, simguse kabisa. Kwa nafikiri labda kuna nafasi moja ambayo Miquissone atakuwa anagombania na mchezaji mwingine yoyote yule.
Yeah.
Kwa hapo ndo changamoto ambayo anayo. Na nafasi yenyewe pia anayo yule El Shahat. Unamwona?
Sio mchezo.
Yeah, unamwona jinsi pia alivyo. Kwa hiyo nafikiri Miquissone pia anajua.
Kwa sababu anakwenda kucheza na big boys sasa.
Ukienda katika timu kama Al Ahly
Inabidi una level up, unaendelea kupambana, alafu maisha yaendelee.
ustarajie it. Yeah.
Bwana, nimeandikiwa maoni kutokana na hili.
Ndio.
Huyu anaitwa Abubakar Msola. Liweka wazi hili, mashabiki wa Yanga walikuwa wakitamba kweli. Yaani kwamba miongoni mwa zile surprise ambazo walikuwa wanataka kuzimwaga tayari tumeshamuona Haji Sunday Manara.
Ndio. Ndio.
Lakini kubwa ilikuwa inasubiriwa huyu mwamba kuja kutambulishwa. Sasa vichwa vilikuwa vinawauma pia mashabiki wa Simba.
Ya, sasa hiyo ilikuwa imekaa vipi kwamba sawa yupo Ahly kule atatambulishwa ni mchezaji wao, lakini ngoma atarudi kwa mkopo.
Inakuwaje? Yaani habari za uchochoroni. Habari za uchochoroni zilikuwa zinasema anaenda kule alafu atacheza kwa mwaka mmoja kwa mkopo, alafu baada ya hapo ndo atarudi wapi?
Ndio. Ndio. Ai sawa. Alafu baada ya hapo kwamba kocha wako Mosimane na Senzo si marafiki. Kwa hiyo kijana usajili pap Ahly, alafu siku sasa kilele cha mwananchi Haji Manara Jose Luis Miquissone.
Miquissone.
Sasa hayo ni mambo ambayo alikuwa anachukua nafasi, lakini huu ni usajili mkubwa ambao Simba wanaofanya kwa maana ya biashara ya wachezaji, ukiachana na ule wa Mbwana Samatta kutoka Simba kuelekea Mazembe, na hatimaye Ahli nao pia ni miongoni mwa klabu kubwa ukiachana na Chama ambaye yeye ameenda kule Berkane. Unazungumziaje Nasri, Anuari Binde pamoja na George Ambangile?
George Ambangile.
Biashara ya mpira mimi sioni kama ni jambo ambalo la kushangaza au ni jambo la maajabu au ni jambo jipya. Ni biashara ya mpira ambayo inatokea sehemu yoyote, na timu ambayo yenye ubavu zaidi wa kiuchumi, kama wanakuwa wanahitaji wachezaji wako ni rahisi sana kuwapata, na mchezaji pia anakuwa na malengo yake katika maisha yake ya kandanda. Kama ofa kama hiyo inakuja, muda mwingine inakuwa ni ngumu sana mtu kumzuia. Kwa hiyo ni lazima unampa baraka zote kwamba kwa sababu kama una mkataba unataka kwenda, haina tatizo yoyote, timu inakuhitaji, inabidi walipe ada ya usajili na waweze kupata saini yako. Unatamani ukiwa klabu kama Simba ubaki na wachezaji wako bora, lakini kuna muda mwingine lazima uangalie uhalisia. Kama mtu anakuja na ofa ambayo huwezi kuikataa, lakini pia ofa ambayo mchezaji mwenyewe anakuja anambia jamani, naombeni mniruhusu hii ofa hii, inawezekana msimu ujao isije tena, na mimi haya ni maisha yangu. Sawa, klabu haina tutasema ule wajibu wa kusema eti ni lazima wakuruhusu. Simba wangeweza kusema hatukuuzi, alafu Simba wangekuwa sahihi tu asilimia zote, kwa sababu si mali yao na bado na mkataba na ulisaini, hawakukuwekea bunduki kichwani, ulisaini mwenyewe. Kwa hiyo wangekuwa na haki yote ya kusema hataki kukuuza, lakini pia nao wameangalia upande pia wa kimichezo zaidi, kwa sababu klabu ukiwa unaiendesha lazima kuna biashara ziwe zinafanyika. Wangeweza kubaki na Miquissone. What if Miquissone angeshusha mabega yake chini afa asingekuwa anajituma? Kwa hali ya kawaida hata kocha hutaki kubaki na mchezaji ambaye akili yake iko sehemu nyingine. Kwa hata Gomez angeweza kuwashauri uongozi wa Simba, mruhusuni huyu kijana aondoke kwa sababu anipe 100%. Sasa kama anipe 100% mimi wa kazi gani?
Na Ambangile, kabla Nasri hajaongea na Anuari, kwa mtazamo wako, namna alikuwa unavyomuona Miquissone anavyocheza uwanjani, ulitarajia hiki kilichotokea?
Yeah, of course nilitarajia kiwango alichokuwa anakionyesha, mpira unachezwa hadharani, yani itakuwa ni mtu ambaye una ukosefu wa fikra za hali ya juu sana kuamini kwamba Miquissone kuna vilabu vinamwangalia. Yani kwangu mimi ungesema hakuna mtu anayemwangalia ningeshtuka kidogo, kwa sababu ameonyesha hata katika level ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ile ndo level ya juu kabisa katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kabisa watu kumwangalia na kuona anachokifanya, kwa sababu hata katika vile vikosi vya wiki nafikiri ametokea zaidi ya mara moja. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani performance yake ya juu ilivyokuwa, na ukifanya hivyo vilabu vikubwa vitakuona, vikikuona watafanya assessment kwamba huyu mtu si anatufaa au hatufai. Kama anafaa na wanaangalia ana mkataba sehemu au anao, watagonga hodi, wataulizia thamani yake. Hiyo thamani wanaweza kuiafford kulipa. Kama yes wanaweza kulipa, ndio hicho amelipa. Kama wasingeweza kulipa, maana yake basi Miquissone angeendelea kubaki Simba.
Bana, sawa sawa. Kikubwa ambacho kimenivutia kutoka katika usajili huu, usajili wa mabilioni, licha ya kumnunua kwa kiasi kikubwa cha fedha, lakini mchezaji mwenyewe anakwenda kunufaika pia sio kwa mamilioni, kwa mabilioni ya fedha kwa thamani ya mkataba wake kwa kipindi ambacho atakuwa Al Ahly.
Yeah. Say.
Lakini hii wakati mwingine inategemea pia na performance.